Kwa jina naitwa Ildefonse Mushilamu Tresor, lakini wengi wananitambua kwa jina la Safari Lukeka.
Mm. Aha.
Na ni kweli mimi nina familia kubwa hapa Denmark, na mama yangu, wadogo zangu wawili, nina mke na pia vile vile mtoto wa mkubwa wangu, yani tuna familia tu kubwa hapa.
Mm. Kabisa.
Yeah.
Asante sana kabisa bwana President, nimeshukuru. Kwa hiyo kwanza, hebu nisitazame mbele huko kwanza, kuanza subiri niwapongeze kwanza kwa kazi nzuri mnayoifanya hapo Denmark na mmeshajulikana sana. Sasa bwana President, nini hasa siri ya mafanikio yenu?
Asante sana, tunashukuru kwa kutupongeza na kwa njia yetu sisi, siri ya mafanikio ni vitu kama tatu hivi hadi za nne.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza ni uvumilivu, pili umoja, tatu upendo, na ya nne kuchapa kazi, yaani kuonesha kazi na kusonga nao mbele.
Mm. Mm. Kabisa. Mhm. Sasa ukimaanisha kuhusu kuchapa kazi bwana President, unamaanisha kwamba yani unachukua ni ile jukumu moja ya kucheza filamu, au unaweza ukasema kwamba pembeni na filamu kuna kitu kingine unafanya, au unafanya kazi pembeni tena, au ni hiyo tu kazi ya filamu unayofanya kwa sasa?
Kama nasema kuchapa kazi ni kama vile ni kufaa kitu kenye watu watakiona, sio kitu cha kusema tu bila kuonekana, kama vile movie tuna V.A.D natoa, kama vile kualika pia wachezaji wengine.
Mm. Mhm. Mm.
Na hata kwa upande wangu ninafaa kazi nyingine kama vile kusoma kwa ajili ya mambo ya kutunza meno.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Ni hiyo ndio ninafaa kwa upande mwingine.
Kumbe President, kweli kiukweli kabisa tuseme wewe ni mtu wa majukumu kweli, unaweza kuviweka pamoja kabisa, ucheze filamu, uwe president, ufanye kazi yako vinaendaje kabisa hiyo vitu?
Ni kama hivyo nilikuambia, ni mchapaji wa kazi.
Mm.
Kama mtu anachapa kazi kila kitu, ni kama hata kilikuwa kigumu kinaonekana kama ni dhaifu, ni kwa sababu mtu kwanza anafurahia kazi na anakionesha na kichapa.
Mhm. Mhm. Kabisa. Kwa hiyo furahie kazi na ni kweli ndo utaichapa vizuri. Sasa nimeona mmefanikiwa kumwalika Lucy Komba kutoka Tanzania, amekuja kucheza hapo na Defodra pia Alfred kwa sasa hivi najua labda angali huko, na pia Mr Nice amekuja kucheza na ninyi hapo. Sasa najiuliza, au wasikilizaji wanajiuliza, nini sasa lengo la kucheza na mastaa hao wakubwa wakubwa?
Ni kweli sisi tunakuwa tunacheza na wale wastaa wakubwa wakubwa ni kwa sababu tuna mpango na lengo letu ni kupeleka utamaduni ya Kiswahili mbele na kufunza mambo mapya kutoka kwa Waafrika hapa nchini Denmark na hata Europe nzima.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na hiyo ndio inakwenda kutuma tukue tunajiunga na wengine kwa sababu ya kufundisha watu wapate kuona ni kitu gani tunapendelea kukionesha hapa Ulaya.
Kabisa. Mhm.
Na kupitia huyo kama ni Devota, Devota yeye sio kama ni msanii wa mkuu wa mbali, ni msanii wa V.A.D, na yeye ni umoja mtoto wa V.A.D.
Kabisa. Mm. Okay. Mm.
Ni kama na wengine ambao unawafahamu wenyewe unakuwa unaona V.A.D, na huyo Devota iko pamoja nao.
Mhm. Okay.
Devota sio kusema ni mtu mwingine au ni nini, ni umoja wa V.A.D. Hata ukitizama kwenye Facebook, YouTube, utaenda kuona namna gani wakati gani tulimpokea na jinsi alijitambulisha.
Mm. Kabisa.
Yaani ule ni umoja wa V.A.D.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Devota Alfred kwa sasa yuko hapo Denmark, hatotoka tena, au useme labda asajiliwe aende fasi nyingine, lakini yuko kabisa kwenye kundi la V.A.D na anabaki, ataishi hapo na milele au ni kikazi tu?
Okay, ye Devota ni umoja wa V.A.D, lakini haishi hapo Denmark.
Mm. Mhm.
Yeye anaishi nje ya Denmark, lakini kila mara ukimhitaji anakuja.
Kwa sababu V.A.D ikikuwa na shida kwa ajili yake kama vile wachezaji wengine, na yeye tunakuwa tunamuita. Ni kama vile tunaweza kuita wengine ambao wanaitwa wakina Zawadi, wakina Tatu, wakina Selembe, wakina Jay, yani ni wengi wengi tu. Kwa sababu sasa katika V.A.D tunafika kiwango ya wachezaji zaidi ya 35.
Kabisa.
Na Devota naye
Yani ni kundi kubwa kabisa, President.
Ni kubwa.
Kabisa, kabisa. Sasa ukiangalia uliongelea huyo, kuna hungine ashawahi kuja, anajua hivi kama sijui kama yuko Tanzania, ni huyu Ashley Toto. Amekuja na kucheza ile filamu short film ya Moyo Wangu, lakini ameenda mara moja Tanzania. Kwani haturudi tena au sasa ndo ameshasajiliwa huko Tanzania?
Okay, ni kweli kabisa. Ashley Toto alikuja akicheza Moyo Wangu. Na yeye vile vile ni mmoja wa V.A.D, lakini yeye ni mtu mwenyewe anapenda kutembea sana. Na kwa hiyo alienda Tanzania na yeye tunamjua kama ni mtu wa V.A.D. Hatuweze kufahamu mambo mengine kwa ajili yake. Lakini hiyo swali unaweza kumuuliza mwenyewe. Kwa sababu sisi tunamjua kama ni mmoja wa V.A.D, ni kama vile Devota alivyo na wengine.
Kabisa. Sawa, asante sana President. Kwa hiyo mimi ningeomba kwanza kidogo tusikilize, najua hii ni filamu ambayo wewe mwenyewe umecheza ndani, lakini ningeomba kwanza tusikilize kidogo ambavyo gisi umesema hapa tuseme.
Ya, na kwa kupitia habari pia ya Ashley, unajua V.A.D, tuko hapa kwa ajili ya kuamsha kila wote Mwafrika mwenyewe anapenda kuleta mawazo fulani na kukubali mkataba wa V.A.D.
Okay.
Na ndio kwa maana tulifurahi na tukapendelea kukua pamoja naye na huyo Toto.
Kabisa. Kwa hiyo unataka kumaanisha sababu, na ni kweli kila every time nasikia kwenye interview za mastar wanasema ni kweli V.A.D imewapokea vizuri, V.A.D imesema inaonesha kwanza upendo, haina ubaguzi. Sasa nikakuwa tunasema yote mambo kama ni kweli, yani V.A.D kabisa ni kundi la watu wote, yani kila mtu anaweza akaenda akaruhusiwa. Lakini President, nasikia kuna wakati zingine watu wanapigwa na matext, wanapewa matest za kuingia kwenye kundi. Sasa mtu kama huyu akikosa hiyo test kweli ataendelea tena?
Unaona kama mtu anashindwa wakati director wetu anamfanyia kazi ya kumuuliza na kuangalia, kumcheki kama anafahamu kucheza. Akishindwa hapo ni director mwenyewe ndio anatosha oda, anasema huyu mtu hawezi kuweza kazi, na hapo hapo hatuwezi kukubali yule mtu kucheza. Kwa sababu ile mtu mkuu mkundi wa kutosha oda au kitu kwa mchezaji mpya ni director J. Yeah.
Kabisa. Asante sana bwana President kutoka hapo Denmark. Tusikilize kwanza hii, najua ni Don't Look Down Up the Pole, ni part 4 of 4, part 2 of 4 ambayo President amecheza. Tuisikilize kwanza vizuri.
Nilikuwa mshazungumza na mama yako kila kitu, sijui nao watajieleza baadaye wenyewe, lakini mimi natoka kwanza kidogo muongee. Twende kwanza.
Sasa bwana President, wewe ni mchezaji mkali kabisa. Nikiangalia kwenye filamu hiyo, ukiangalia filamu hiyo ulicheza vizuri sana. Sasa sijui unakionaje kipaji cha kuigiza? Ukisema kwa mara moja mtu akikuuliza kuhusu kipaji cha kuigiza unakionaje? Ni kitu mtu anapaswa huwa umezaliwa nacho, umesomea, au unaweza ukasema kitu gani?
Ya, asante sana. Kipaji ni kawaida kwa kila mchezaji. Lakini kwa mimi binafsi siwezi kufahamu kama kipaji yangu ikoje. Wenyewe wanaweza kufahamu ni washabiki na watu ambao wanatizama, na wale ndio wanaweza kuniambia tunaona hivi, tunaona hivi, lakini mimi kwangu binafsi najua ni kawaida tu.
Kabisa. Kabisa. Asante sana Bwana President. Na kwa sasa nikiangalia mmeshatoa filamu inayoitwa The Mistreated Girl, Don't Look Up at the Pearl, nimeonyesha sasa hivi, Moyo Wangu, Passport Love, Tanzania to Denmark, ambayo mlicheza na Lucy Komba. Sasa huyu Mr. Nice amekuja, movie gani ambayo tunasubiria kwa sasa?
Ya, ni kweli kabisa, Mr. Nice, kwa hiyo bado inafanya kazi na director wetu anatumika, na bado jina director hajalitoa, bado tunasubiri. Lakini washabiki wetu wafuatilie tu, wasubiri kwa muda fulani, bado itatoka na wataisikia tu.
Kwa hiyo President, kusema sasa hivi kabisa hata title ya movie haijakuwa tayari kutolewa tuseme.